Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, washikaji zangu sehemu zote ambapo mnatizama DURB Radio. Kama kawaida niite Ahmad Khalif, kijana mashav. Hadithi zangu ukizipenda ukizienzi unaziita heka heka za Khalifa. Wajua kama kawaida nachokipenda ni tabasamu na kile nisichokienzi ni ushambwega. Mie wala usiniite msiri wako kwa sababu maneno nayaweka parawanja. Jirani ye udaku halwa halwa. Chukua kiti chako mzee wangu uje kijiweni, manake kuna mambo yataka tuweze kuzungumza hapa aise. Wajua kama kawaida DURB Radio ndio mpango mzima. So labda nikupa kwa muktasari, wajua lile issue la Diamond Platnumz pamoja na yule ambaye anakisiwa ni mwanaye bado inaendelea, bado inazidi kusambaa hewani. Na kando na hilo pia kuna msanii kwa jina la Juma Lokole ambaye ameweza kuongeza uzito kuhusiana na swala hilo. Upande mwingine Mange Kimambi huko anasisitiza kwamba DNA iliweza kuonyesha kwamba Dylan ni mtoto wake Diamond Platnumz, lakini upande mwingine Juma Lokole anasema kwamba DNA iliweza kuonyesha kwamba Dylan sio mwanae Diamond Platnumz. Sijui ukweli upo wapi, nitakuwa nazidi kuchambulia haya maswala kadri muda unavyokwenda. Maanake unasikia hapa Mange Kimambi akisema usibishane na wadangaji, mwanangu hao wamelaaniwa. Unasikia? So mambo tu pisi ziko hapa tu kadha kadha, tuweze kutulia ili tuweze kujua yupi yupo sahihi, yupi yuko batili. I say. Kando na hiyo pia tukimzungumzia Diamond Platnumz ameweza kutaja tarehe rasmi ya kumtambulisha msanii mpya WCB Wasafi. So Diamond Platnumz pia ameweza kutoa tarehe rasmi ambapo atakuwa anamtambulisha msanii mpya pale kwenye Wasafi. Ambao watakuwa na msajili upya pale. Kisha kuna Diva ambaye kwa sasa anaishi Palm Village ambako amepanga na anaishi na mume wake Sheikh Abdul. Anasema yeye ana sebleni fanicha zake za yani samani kwa takriban milioni 20 na anaweza kubadilisha kila baada ya miezi mitatu kwa ajili ya mapenzi yake ya fanicha ama samani. So tukirudi nchini Kenya kuna msanii ambaye waitwa Magwaya Ndani. Anasema kwamba yani kuna vile naweza kumjibu washikaji ambaye ama msanii wa kufoka anaitwa Regan Ndani ambaye anasema kwamba wachana na demu wangu Ruby Kache kwa bifu zenu. So I say jua DURB Radio ndio mpango mzima. Kabla niweze kufanya lolote, zidi kimbia pale kwenye YouTube yetu, subscribe, uweze kubonyeza alama ya notification ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa wa kwanza kuweza kuzipokea. Vile vile pale kwenye Facebook, samahani, pale kwenye Facebook vile vile zidi kutufollow, zidi kualika marafiki zako ili waweze kutufuatilia ili tuweze kupata nambari, au sio? Tuweze kukua pamoja. So right on track kwa ile issue kwanza ambayo ilikuwa inamgusia Diamond Platnumz. Kumbuka alipokwenda kule Rwanda kuweza kufanya ama kuweza kuchukua awadi yake ama tuzo zake, Diamond Platnumz aliweza kubeba mwanaye Naseeb Junior, aliweza kumbeba King Nailan pamoja na mwanawe Tiffah. Ila kukawaka moto mtandaoni wakiuliza na yuko wapi mwanaye Hamisa Mobetto? Maanake kama tunavyojua Diamond Platnumz ashatoka kimapenzi pamoja na Hamisa Mobetto, ashatoka kimapenzi naye anaitwaje Tanasha Donna, ashatoka kimapenzi naye Wema. So inakuwa ni issue kubwa, watu wanauliza Mbona huyu mwana ambaye tunajua ni wako, yani kwa dhana wanadhania ni wake, mbona tu kumuona pale? Na ni swali ambalo hata alipokuwa anakuja kufanya show yake hapa nchini Kenya, Diamond aliweza kuulizwa. So kuna mshikaji mmoja ambaye ameweza kuongezea uzito swala hilo, anajiita Lumanokole. Anasema ukweli wa mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond, wazazi wenyewe wanajua, walishaenda mpaka kwenye ustawi, wakaenda kupima DNA na ukweli ulionyesha kwamba mtoto sio wa Diamond. Wakati ule upande mwingine, Mange Kimambi naye alikuwa anasisitiza vipi? Eti DNA ilionyesha kwamba mtoto ni wa nani? Ni wa Diamond Platnumz. So sijui yupi changanya yupi, sijui ni kipi chasemwa vipi, ila yote tunaweza tukadonoa tuweze kujua ukweli upo wapi. Maanake kwa hii mara ya pili Mange Kimambi alipozungumza akasema kwamba Diamond Platnumz anasisitiza kwamba DNA iende ikafanywe nchi za nje, maanake haamini DNA za hapo nyumbani. Na ndipo basi akasema Hamisa Mobetto kwa baada ya kuweza kuzungumzishwa pamoja na Mange Kimambi ambaye ni shoga yake, yani rafiki yake swahiba kabisa, aliweza kukubali kwamba inaweza ikafanywa kule nje, ila kwa wazi, ili unajua watu tena wana mihela wana mpunga, eti wanaweza wakahonga honga hivi akimzungumzia Diamond Platnumz. Still kwa issue hiyo, Mange Kimambi anasema baada ya Paula kufanyiwa mahojiano na wanahabari na kusema kwamba hamjui Abby Chams wala hajawahi kumsikia, wakati wawili hao zamani walikuwa ni marafiki wa karibu. Kauli hiyo ilimkwaza Abby Chams ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram alimjibu Paula kiaina kwa kuandika, tai huwa hapotezi usingizi kwa sababu ya hisia za kuku. Yaani unajua tai tena na winda kuku, unajua. Kwa hivyo kuku alia tu machozi ya zagae zagae pale chini, tai hana la kupoteza, hapotezi usingizi. So Mange baada ya kuona mtifuano huo aliposti maneno hayo yaliyoandikwa Chams, kisha akaandika hivi: alafu kweli mwanangu we ni mpambanaji, unatoka familia bora na bado unapambana kwa kutumia kipaji chako. Sasa upande wa pili katoka kwenye tumbo la kupambana kwa kudanga, na yeye mwenyewe anapambana kwa kudanga. Laana juu ya laana, wakuache mwanangu, anaandika Kimambi. So wajua anamzungumzia Paula Kajala, unajua tena mshikaji wake Mange Kimambi unajua. So mara nyingi Mange amekuwa mstari wa mbele kumkinga kifua Abby Chams na amejitolea kupambana na kila adui atakayeingia kwenye 18 za Abby Chams. Mange Kimambi, I say, nani wapoteza nani? So tuweze kujua, manake anasema mmoja ametoka kwenye tumbo la kuhangaika la kudanga, na basi pia maisha yake anayoishi bado ni ya kudanga. I say zidi kimbia pale kwenye mitandao yetu ya YouTube, subscribe, bonyeza alama notification ili muda wote tunapoingia live ama tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Pale vile pale kwenye Facebook zidi kutufollow, uweze kualika marafiki zako nao pia waweze kutufuatilia. Shukran. Ni Ahmad Khalifa, kijana wa Mashavu Mashaba. Kama kawaida unachoona spendi ni ushambwega, ila ninachopenda ni tabasam aisee, au sio? Kijana wa Mashavu Mashaba, hadithi zangu kizienzi ziite heka heka za Khalif DURB Radio, ndio mpango mzima. Hatimaye Diamond Platnumz ameweza kutaja tarehe rasmi ya kuweza kumtambulisha msanii mpya pale WCB. Wajua, kwa kawaida wanapoweza kumtambulisha msanii mpya WCB huwa ni tamasha kubwa. Kwa yoyote ambaye ameweza kutambulishwa WCB, huwa linafanywa tamasha kubwa. So hili tuna hakika ataweza kutambulishwa kwenye Wasafi Festival. Na hatimaye Simba la Masimba Dangote, msanii Diamond Platnumz ameweza kutoa tarehe rasmi ya kumtangaza msanii mpya ndani ya lebo hiyo ya WCB tarehe 16 na 17 mwezi Novemba mwaka huu wa 2023. Yani WCB wanatambulisha msanii mpya kupitia mtandao wake wa Twitter, yani X platform ya Diamond Platnumz. Alisema hivi, yani nikinukuu, Novemba 16 na 17 mwaka wa 2023, we introduce a new superstar, new WCB artist. We officially start to unveil countdown from tomorrow. So ni kumaanisha Moja kwa moja basi atakuwa anaweza kumtambulisha msanii pale WCB, tukijua tu wote ambao wametambulishwa pale, hata Zuchu mwenyewe tukizungumzia, hata Mbosso mwenyewe, yani kiujumla tu wasanii wote ambao washaingia pale WCB wamekuwa wakitambulishwa kwenye hizi tamasha kubwa. Alafu taarifa ninaye yake Diva anasema kwamba yeye fanicha ambazo ziko kwenye sebuleni yake gharama ya 20,000 za Kitanzania, not 20,000, milioni 20 za Kitanzania, na anabadilisha baada ya miezi mitatu. Anasemaje? Fanicha zangu za sebuleni tu zina thamani ya milioni 20 za Kitanzania na huwa anabadilisha kila baada ya miezi mitatu. Nazigawa nanunua mpya, na nafanya hivyo kwa sababu napenda sana fanicha. Nina apartment yangu Masaki ambayo huwa silali, naitumikia kwa ajili ya kukodisha tu. Mimi hapa Tanzania naishi kwa bahati mbaya, nina mpango wa kwenda kuishi Marekani siku za usoni. Yani anasema Diva ambaye kwa sasa anaishi Palm Village ambako amepanga na anaishi na mume wake Sheikh Abdullah. Yani mtu yasema nchi yake ambaye hapo kuna uzalendo kweli. Mtu anasema kwamba Tanzania anaishi tu kwa bahati mbaya, anafaa kwenda kupangisha Marekani. Yani kana kwamba Marekani ndio hakuna watu ambao wanahangaika. We bana, hapo kidogo mimi nakinzana. Unaweza ukajenga paradiso yako sehemu yote ambayo upo. Ushasikiza bana we. Na kama basi unaweza ukasema eti fanicha zako milioni 20 baada ya kila miezi mitatu na bado wewe unaishi kwa nyumba ya kukodisha. Hauoni kama kidogo hizo ni kiki za msingi? Tuache kuaibisha bana, shobo hizo ama vipi? Unaingiza biashara mkenge au sio? Fresh kabisa. Tukiweza kumalizia nchini Kenya, mchekeshaji maarufu kutoka nchini Kenya Magwaya amemuonya msanii wa hip hop yani kutoka Kilifi Simba Z akome kumhusisha mpenzi wake Ruby Kache katika vita vyao na rapper Reagan Dandi, akisema wote wa shamba. Simba Z ni tayari akiwa ameachia diss track inaitwa Dongo, linamlenga Reagan akimuita pisikali ya masongoni. Simba Z, acha kuingiza demu wangu Ruby Kache katika rap zako za kijinga. Kama ni ushamba uko nao wewe na huyo Reagan Dandi wako, cause mimi ndo nikuje na ndio ukatoka. Ni platform ulipewa na huyu unayemuita mashamba ama mshamba Ruby Kache kwa event ya Mijikenda TikTokers, na Reagan Dandi alikuwa Nairobi akiwa underground. Mimi ndo nilimpa shavu kwa show yangu ya Magwaya Live, ndipo akatoka. So nyinyi nyote mheshimu First Family ya Ruby na Magwaya, mheshimu Ikulu na mheshimu serikali ya sanaa na ubunifu. Magwaya ndani. Hivi Magwaya yeye tayari ashajipa sifa kwamba yeye ndio serikali ya sanaa na ubunifu. Hivi akiweza kumwonja rapper Reagan Dandi aweze kutoa jina lake Rubin Kache mdomoni wake. Da. Sijui kiki, sijui kweli, ila zote tutaweza kudonodonoa. Kumbuka mimi hapa nakupa 2 1 2 1 2, yani zile za kupekua pekua mbio mbio, yani kuweza kutoa taarifa yani. Wanasema letting the cat out of the bag. Kama kawaida nilikuambia usiniite msiri wako, bali Ahmad Khalif kijana mashamsha baadhi zangu napozienzi ita heka heka za Khalifa. Nachopenda ni tabasamu, nisichopenda ni ushambwega. I say basi mimi hapo ndipo nafikia tamati, sina la ziada, sina la kuongeza. Ukipenda kunitaarifisha kuhusiana na lolote lile ungependa niweze kulizungumzia, tukutane pale kwenye comment section, au kama vile assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace out. DURB Radio ndio mpango mzima.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.